Leo tumefanya ziara hapa kwa lengo maalum ya kujifunza uzalishaji wa umeme katika kituo hiki cha Julius Nyerere Hydroelectric Power Project ambacho ni kituo kikubwa kabisa katika nchi. Nadhani Watanzania wengi hawajui, lakini tumeona tuje tutembelee hapa kwanza kwa kujifunza na pia tuwajulishe wananchi nini kinafanyika hapa. Ni mradi ambao umefadhiliwa kwa pesa za Watanzania wenyewe kwa maana ya pesa za kodi. Tumeridhika sana kwa sababu tumeona matumizi mazuri sana ya pesa iliyotumika hapa. Mradi ni mkubwa, umeweza kutekelezwa kwa umakini na ustadi mkubwa sana, na kwa kuwa umeanza kuzalisha na tumeambiwa mitambo yote 9 sasa hivi inazalisha umeme wa kutosha na ziada.
Ujio wetu hapa umetufanya tufahamu jinsi ambavyo serikali imejiwekeza kwa kiasi kikubwa sana kwenye uzalishaji wa umeme ambao utaweza kuwasaidia wananchi wetu, na mimi kama mmoja kati ya watu ambao tunawaelimisha wananchi kwenye ulipaji wa kodi, ninatumia nafasi hii kuwasihi wananchi wetu kuendelea kulipa kodi kwa hiari, kwa sababu matokeo ya ulipaji kodi wetu yanaonekana. Mradi unafanya kazi na unachangia kwa kiasi kikubwa sana kwenye gridi ya taifa.
Tumekuja kutembelea mradi huu wa kuzalisha umeme kwa lengo tu kwamba tunaporudi katika mikoa yetu Watanzania waweze kujua faida ya kodi ambazo zinakusanywa na Mamlaka ya Mapato Tanzania kwa niaba ya serikali. Na kama tunavyojua faida ya mradi huu ni kwamba unahudumia nchi nzima, wanaona manufaa ya kodi ambazo wanazilipa kwa serikali kwamba zinawasaidia. Na mradi hiyo itatusaidia sisi kama Mamlaka ya Mapato Tanzania kwa niaba ya serikali kwamba watu wataendeleza utamaduni wa kulipa kodi kwa wakati na kwa hiari na serikali itakusanya kodi.